Karibuni tena katika darasa letu. Tutakwenda kuonyesha jinsi gani ya kusuka YEBOYEBO kubwa kwa kutumia gel. Nywele zetu ni fupi, upande wa mbele utaanza kusuka kawaida, kisha utaongezea rasta. Kwa baada ya kupiga hatua ya kwanza ya pili, utakwenda kuongezea rasta. Baada hapo utasuka hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kisha utaongeza rasta. Kwa hiyo ukishaongeza rasta unasuka mara ya kwanza, mara ya pili unaongeza rasta, mara ya kwanza, mara ya pili unaongeza rasta ili upate muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Ya, naomba nikwambie kwamba usukaji wa YEBOYEBO unahitaji utulivu, lakini pia unahitaji mazoezi. Kwa ukishasuka mara ya kwanza, ya pili unaongeza tena rasta, ya kwanza, ya pili unaongeza rasta. Kwa hiyo utaendelea kuisuka nywele yetu vizuri kabisa. Kwa hiyo utaongeza mpaka pale ambapo utaona nywele yako imetoshea, ndipo utakapoacha. Yeah. Pale ambapo utaona nywele imetoshea ndipo utakapoacha kuongeza rasta yako, kisha utasuka tu kuelekea upande wa nyuma. Na nywele ikiwa fupi sana usiongeze nywele nyingi, I mean rasta nyingi sana, kwa sababu haitaonekana vizuri. Kwa hiyo utasuka tu kidogo, utaongeza rasta kidogo, kisha utaendelea kusuka kumalizia nywele yako. Zingatia tu usiongeze marasta mengi sana, kwa sababu baadaye itakusumbua katika kusuka. Nywele nyingine itachomoka, lakini ukiweka rasta kiasi tu nywele yako itakaa vizuri zaidi. Yeah. Kwa hiyo kama utakuwa haujaelewa upande wa mwanzoni, pia nitakwenda kuonyesha nywele nyingine ya pili ili upate kuelewa zaidi. Na nikwambie tu kwamba siku ya leo anayesuka ni mwanafunzi wetu, na alikuwa hajui kabisa na hatimaye ameweza. Watu wengi wamekuwa wakinufaika na mafunzo yetu. Kwa wale ambao mnasoma YouTube, mnajua mnajifunza pia, lakini kwa wale mnaosoma live mnajifunza pia. Vile vile kama utakuwa una chochote basi unatamani kujifunza, hebu tuandikie katika sehemu ya comment, tutakwenda kufundisha kwa uzuri zaidi. Lakini pia kama una wish kutumia fursa hii ya urembo, karibu sana katika beauty salon yetu. Yes, okay, nitakwenda kuonyesha mstari wa mwisho. Mbele nywele zetu ni fupi, kwa hiyo tutaanza kuzisuka zenyewe kama zenyewe, kwa sababu YEBOYEBO yetu ni nene kwa siku ya leo, kwa sababu tumesuka nne kichwa. Yaani kichwa kizima tumesuka nywele nne tu, na ukizingatia nywele zetu ni fupi. Yeah. Kwa hiyo utasuka, baada hapo utaongeza rasta, utasuka tena mara mbili, utaongeza rasta tena. Kwa utaendelea kusuka sasa. Uongezaji wa rasta ni kawaida tu kama ambavyo tumekuwa tukielekeza kila siku. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa tuna juhudi. Yeah. Kwa hiyo tutaendelea kuongeza rasta yetu kama hivi ambavyo unaona. Tutaendelea kuongeza. Kwa baada hapo tutamalizia kwa sehemu ya mkia na kwenda kuonyesha muonekano wetu wa mwisho. Upande wa nyuma tutaweka tu kibanio cha hii ni Afro Kinky. Kwa hiyo tutashonea tu kawaida. Kwa sasa baada ya kushonea nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo sio lazima yani ubane nywele, unaweza ukasuka nywele yako hivyo, ukashonea kibanio chako au ukakibanisha kibanio chako na ukawa na muonekano mzuri. Kwa hiyo ni vyema ukabadilika, yani kila siku ukaonekana mtu mpya.
Yes. Sisi nywele yetu imelala sana kwa sababu tumeipaka gel. Kwa hiyo hizi YEBOYEBO sisi tuziite YEBOYEBO za gel kwa sababu zinakaa vizuri sana na hazifumuki haraka. Yeah. Kwa hiyo zingatia hilo. Kwa baada hapo mteja wetu upande wa nyuma itakuwa ni kibanio cha Afro Kinky, lakini upande wa mbele itakuwa ni YEBOYEBO. Kapendeza na amepata muonekano ambao ni mzuri zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, karibuni sana. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Tupo Tegeta Azania, mafunzo yetu ni ya uhakika. Kwa hiyo baada ya tutakata sindano yetu, na huu hapa ndio ambao utakwenda kuwa muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Kama una swali, una chochote, tuandikie katika sehemu ya comment. Huu ndio muonekano wetu wa mwisho. Kapendeza mteja wetu kama ambavyo unaona. Tushafanyia makeup hii pia tayari tumekwisha kufundisha kupitia YouTube channel hii. Kwa hiyo endelea kwa nasi upate kujifunza mambo mengi mazuri hususan katika swala zima la urembo. Kwa wale wanaohitaji huduma zetu tunapatikana Tegeta Azania jijini Dar es Salaam. Niseme asante na kwaherini.